Polisi alipigwa risasi na majambazi eneo la Maralal alipokuwa katika operesheni ya kuokoa ng'ombe walioibiwa siku ya Krismasi mwaka jana amefariki. John Musyoki wa kituo cha polisi cha Maralal kaunti ya Samburu alifariki alipokuwa akiendelea kupata matibabu katika hospitali moja hapa jijini.
John Musyoki, afisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Maralal kaunti ya Samburu, alipigwa risasi siku ya Krismasi alipokuwa akiendeleza operesheni ya kuwaokoa waliokuwa wameibwa na majambazi. Akithibitisha kifo chake, kamanda wa polisi kaunti ya Samburu Thomas Ngewa alisema kuwa jeraha lilikuwa baya sana. Musyoki alikuwa akiongoza operesheni hiyo kabla ya majambazi hao kuanza kuwafuatilia risasi na kumuua afisa mmoja wa polisi papo hapo. Hadi kifo chake, Musyoki alikuwa akipata matibabu katika hospitali ya Nairobi West alikokuwa amefanyiwa upasuaji. Kifo chake kimeongeza idadi ya maafisa wa polisi waliouawa na majambazi kufikia watatu katika kipindi cha mwezi mmoja baada ya polisi mmoja kuuawa na majambazi katika kituo cha polisi cha Lerata tarehe 3 mwezi huu. Visa vya ujambazi vimeongezeka eneo hilo vikichangiwa zaidi na wizi wa mifugo. Fiona Kenga, LookUpTV, Nairobi.
Na makiwa kwa familia husika.